Unajua vijana wengi wakiambiwa enda polytechnic wanaona kama ni mchezo. Wanaona kama hiyo ni kazi bure, kazi haina pesa. Wengine wanaona ni kama ni ya watu walianguka. Hapana. Mimi nataka kuwafanyia hesabu rahisi. Katika wodi ya Kiplombe tuko na idadi ya wakaaji karibu 40,000. Kati ya hawa wakaaji 40,000, 20,000 ni kina mama ama zaidi. Siku hizi hakuna mama haendi saloon. Sasa wewe uniambie, kwenda saloon kama mama ama msichana atatumia pesa kidogo ni shilingi 200, na ni kwa mwezi. Sasa fanya shilingi 200 times 20,000. Nani ako na calculator? Hapo walimu wakae hapo standby. Mental work. Hiyo ni ngapi? 20,000 times 200. 40 million. Ama calculator yangu imeteleza? Ni 40 ama 4? 4 million kwa mwezi. Times 12. Ni ngapi? 48 million. Yaani 200 ni ya bei rahisi.
The issue of employment. Employment, ningependa kuomba youth, na ninaomba hawa wazee wetu, siku ingine kaa chini na baba yako kama una bahati, muulize history yake. Lakini saa hii huyo baba ana shamba eka kama 50. Enye wewe youth, hata kama umegraduate leo ukienda huwezi pata shamba eka 50. Hawa wazee wetu, they struggled. Na sisi youth tuamuke na mentality ya kustruggle. Eldoret town is our town, lakini unapata mtu leo atatoka Nyahururu au Bungoma, anakuja hapa anafanya kazi ya hawking, baada ya siku mbili tatu amenunua plot, amejenga, haiko na magari. Hiyo pesa hajakuja nayo, iko hapa Eldoret. Sasa tutoke hapa Kaplalach, twende pahali wengine waiko. And then we struggle from there. Kitu tu yenye iko ni ya kuwa ukiona kuna kitu mzuri, kazi mzuri, na wewe umetoka hapo umeenda kuitafuta, enda ofisi ya governor, mwambie governor, ndio ile, ndio ile nimeona pale, naomba unisaidie ile.